Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tunaendelea na kitabu cha Duniani Kuna Watu. Turudie kidogo sehemu iliyopita. Lakini hakuna katika aliyohudhuria pale aliyeshikwa na mzubao wala kuona ajabu kwa watoto wale. Kwa kushabihiana kwao ni kweli kama alivyobainisha Bwana Msa, wanaweza kuwa ni ndugu. Unaendelea kusikiliza Duniani Kuna Watu. Baada ya kitambo kilichopita kimya kimya katika kuzingatia ubainifu aliofichua Bwana Msa, Spekta Sef alisema, umetuvuta Bwana Msa kwa maneno yako ya hekima, hata tumevutika na kuelekea kumili juu ya maelezo yako ya kututaka sisi tusadiki kuwa Bwana Saleh na bi mdogo yule pale ni ndugu kwa baba, kwa sababu wote wawili wamemshabihi Bwana Hakimu. Tumeweza kufahamu vile vile kuwa unatutaka tusadiki kuwa Bwana Kassim si mtoto wa marehemu Bwana Hakimu wala hakumhusu chochote. Tueleze basi, huyu Kassim ni mtoto wa nani na vipi ikawa hata yeye akafika katika nyumba ya Bwana Hakimu na kujulikana kuwa yeye ni Kassim Marijani? Bwana Msa alishangaa kidogo kabla hajalijibu swali lake. Kisha akasema, hiyo ni hadithi ndefu. Alisita, akaangaza huku na huku, lakini namtaraji mtu. Aliendelea, atakuja sasa hivi na huyo ataeleza baadhi ya mambo yanayohusu swali lako. Ni bora iwe hivyo kuliko kukupasulieni mimi tu moja kwa moja. Sasa mbwa wewe, aliita Kassim, uso kwa ukunja bila kuonesha hamaki kubwa. Hivyo ndivyo umeazimia kweli kweli kutaka kunifanya nisirithi mali ya baba yangu? Ehe, nikisha kuyakosa mimi, wewe utapata nini? Huachi we? Bwana Msa alijibu kwa huruma na moyo mzuri wa kushirikiana na binadamu wenziwe katika masaibu yaliyompata. Sipati kitu Bwana Kassim, lakini aliyekukosesha urithi ni huyo huyo unaidai kuwa ni baba yako, si mimi. Kama nilivyosema tangu mwanzo, Bwana Hakimu mwenyewe kausia hayo. Kwa kuhusia wewe, aliruka Kassim kwa ukali. La, hakunihusia mimi, alijibu Bwana Msa. Alitikisa kichwa kidogo kidogo. Kamuhusia mtu yoyote atakayeweza kuutekeleza, na mimi nao shahidi kamili wa usia huo. Ehe, nasikia gari hilo limesimama hapo nje. Nafikiri Mrisho huyo. Kamleta huyo mtu niliyekutajieni kuwa namtarajia. Spekta Sef, mgeni wetu huyo, nenda kamkaribishe. Yeye ni mtu mzima, kikongwe, pengine anahitaji hata kushikwa mkono. Spekta Sef aliondoka pale akateremka ngazi, na baada ya muda alirejea na huku kafuatana na bikizee mmoja kikongwe, mrefu, kakonga, kakongoka, lakini kainama akajikongoja kwa mkongojo. Yeye ni kikongwe afikaye miaka 80, na ukongwe ukimfika mwanamke afadhali ya mwanamme, humla viungo vyake na humchakaa mishipa yake. Watu wote pale ziliwatoka shikamoo kali kali kuuheshimu na kuuadhimisha umri mpevu wa bibi yule, isipokuwa Kassim tu. Yeye alipomuona bibi yule aliinama chini asinyanyue uso wake kumtazama. Bwana Msa alimpokea bibi yule akamsogezea kiti kitupu akalie. Asante mwanangu, alishukuru yule bibi, lakini mie hata hapa chini nitakaa. Miguu hiyo ya kuning'iniza iko wapi mwanangu? Jua limeshatuchwea tena sisi hapa.
Chini mie nitakaa, pana nitosha hapa. Anasema maneno yale ajuza yule, na huku anakaa na miguu anainyoosha na kuigonga gonga kwa viganja vyake vya mikono. Mbaleni na mjini mbali nako, alizidi kulalamika mkongwe. Ukae ndani ya gari we, hata miguu umeikunja. Mwaka 18 au na 5 sasa sijaja mjini. Mimi umenifahamu bibi? Aliuliza Bwana Msa. Ah, nisikufahamu kwa nini baba? Sio wewe uliokuja Mbaleni juzi ukaitafuta nyumba yangu hata ukaipata? Nakufahamu sana. Bi Selume umemuona? Aliuliza tena Bwana Msa. Ah, maskini mwanangu. Kweli ati uliniambia nikija mjini utanipeleka kwao? Yule ndiye mwanangu hasa, na tangu nimeondoka kwao bila kuaga nimemuona mara zangu hizi. Alionyesha vidole vitatu. Tatu tu kwa yeye kufikiri kuja kumtazama si haba, lakini yule afiriti yule, ah, nimetoka nyumbani mle shingo upande kwa sababu yake yeye. Kila siku makonde na mateke, na mie ndiye nilimlea, nimeshika uchafu wake kwa mkono wangu huu. Kama unasema ungesema, na kumtengeneza kila kitu chake tangu kaletwa nyumbani mtoto wa siku 7. Hayati bibie mama yake Bi Selume alipoagizia watu wamtafutie mtoto wa kuokota. Siku hizo alikuwa hata hana tamaa ya kuwa tazaa, na hayati bwana alikuwa akitamani mtoto. Asa yeye mwenyewe hayati bibie alikuwa akitamani mtoto kwa lazima, ijapokuwa kuokota tu katika wale wanaotupwa wachanga amfanye mwanawe. Bibi yule kaanziwa alikuwa akirendenda bila kusita, akiropoka mambo yaliyojiri miaka ya nyuma tangu alipokuwa kwa kina Selume, bila kuzingatia kuwa anayosema yataudhi au yatafurahisha. Yeye kweli yake ilikuwa aiseme tu bila kutia ufunguo wa kufanya hivyo na bila kimeme. Kwa namna aliyokuwa akisema, bibi yule alikuwa hamtazami mtu wala hajui kama Kassim au Selume yuko pale. Alisema maneno ya kufahamika kuwa Kassim alikuwa ni mwana wa kuokotwa tu, hajulikani kwao wala hajulikani wazee wake ni akina nani. Kiumbe yule aitwaye Kassim Hakim Marijani alikuwa akijinata kuwa yeye ni mwana wa watu, adinasi, mwana wa kindakindaki na wa kudharau wengine kwa kuwaita washenzi na mbwa. Alijiona anachambuliwa tu ganda juu ya ganda, hata akajiona yumtupu, kavuliwa nguo zote na mtu anayemjua tangu utandu hadi ukoko. Yule pale Bi Mwajuma anamjua asili yake yote, ingawa yeye mwenyewe Kassim alikuwa hajijui hasa ni nani, ila alijichukulia kuwa kweli hasa bila kutia ati yoyote kuwa yeye ni mwana wa halali wa Bwana Hakimu. Anamnyambua nyambua kidogo kidogo hata akajihisi yeye mwenyewe kuwa hamna mtu tena, kwani hapana tabu eti akina bwana, aliendelea Bi Mwajuma. Wale Waarabu hawakukosa waliposema, ah, mimi sijui Kiarabu, lakini najua tafsiri ya maneno yao. Ikiwa unataka kujua asili na ukoo wa mtu, tazama vitendo vyake. Vitendo vyake vitakwambia nani yeye na nini asili yake. Sasa bwana mdogo we, alimgeukia Bwana Msa. Wewe umekuja huku kunchukua shamba, umeniambia kwamba mwanangu Bi Selume ananiita na nikifika hapa tu utanipeleka huko nyumbani kwao kwa gari. Sasa basi nishapumzika, natamani kumuona mwanangu, siku nyingi, miaka mingi sijamuona. Vyema mama, lakini hebu stahamili kidogo, kaa uzidi kupumzika, maana kama unavyoona leo pametokea wageni hapa, wote wao ni watoto wako na wajukuu wako. Wakiondoka watu hawa, na sisi tutafunga safari tuende kwa Bi Selume. Bwana Msa alikuwa anavuta kiko chake, kidole chake cha shahada ndani yake kikikoleza moto, na huku akirandaranda. Ala, Mbona hivyo Bwana Kassim? Sauti ya Inspekta Sef ilipaa kwa ghafla. Unakwenda wapi? Na kuona umenyanyuka taratibu, unakwenda zako tu vipi? Karibu wote pale hawakumuona Kassim alipoondoka kitini pake, na Inspekta Sef alipomzindua Kassim alikuwa akishafika mlangoni anatoka. Kassim alisita kizingitini, akazunguka kuwatazama aliopo kwa unyenyezi. Unyanya wake wote umemtoka na nafasi yake sasa imekaliwa na unyonge. Ah, Inspekta Sef we, alijibu Kassim jibu mkataa kwa sauti hafifu, dhaifu na dhalilifu. Basi mtu hawezi kujua wala kuhisi dunia inapomkunjia uso. Nimefanya ubaya we maisha yangu. Bi Mwajuma huyu mlezi wangu aliyesema yote, labda leo ni ya kweli. Kwa hakika mimi sijui wema gani niliyomtendea bibi yule, na yeye kanilea kihalali. Yote haya sikuyaona, nikiwa sijui kama Bwana Hakimu si babangu mzazi mpaka hii leo, kwa kumsikia Bi Mwajuma na vile kupingana na Bwana Msa. Nilikuwa nimo kupigania haki yangu, nilikuwa nikidinda kwa dhati ya moyo wangu juu ya haki ya urithi wangu. Lakini tangu Bi Mwajuma kutufasilia sehemu moja moja, akanijuvya kuwa sina asili wala fasili, basi sina haja ya kudai kitu si changu. Bwana Hakimu juu ya kunitunza kwake kanilea kwa kunidekeza kama mwanawe ya kunizaa. Nimefika hadi ya kumkaba roho, na yeye anasali kwa haja ya kuwa anipe pesa nikacheze kamari. Mwisho nimejifunga na watu watatu wevi mashuhuri waje wafanye itakavyokuwa, walivunje sefu tuchukue fedha iliyomo ndani yake. Mimi ndiye niliyetengeneza mpango wote wa wevi wale, lakini yote sikufuzu, yote mabaya. La, Inspekta Sef, basi tena yamenitosha na nimetubu. Baada ya hapa nasema basi tena, nimeshajijua mimi ni nani. Mwana haramu, sina baba, sina mama, ndio maana nikawa namna hiyo. Lakini maadam nimekushajijua kuwa hii leo mimi ni nani, basi nimekwisha kupona, wala sina haja ya pesa ya watu au ya mtu asiyenihusu kushikilia lazima ni mrithi. Natoka na kwenda zangu kutafuta kazi yoyote inayomfaa mwanamme nifanye, niendeshe maisha yangu. Kwa herini. Kaka K, usiende, aliruka Selume kitini kwake huku analia. Ngoja tuenzetu nyumbani pamoja Kaka K, tutazidi kusema, tufanye mipango, lakini tafadhali usinikimbie Kaka K. Kaka K ya mwisho ilikuwa kwa sauti ya kumpigia kelele kumwita. La, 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 Selume, kimekwisha kila kitu, alijibu Kassim. Sina haja ya jambo lolote hivi sasa. Kama nilikosa zamani, makosa yangu ya zamani namuomba anisamehe, na inshallah atanisamehe. Kwa heri Selume, sina zaidi. Kassim alitoka akateremka ngazi tatu tatu bila ya kutazama nyuma. Bi Mwajuma aliyekuwa akichua miguu yake kuona na kusikia yale, alisita kujichua. Alipigwa na pumbao akaduaa. Alikuwa hajui kwa wakati ule jambo gani maalumu aliloletewa pale. Hakujua kama Kassim alikuwa katika hadhara ile, wala hakujua kama Selume naye alikuwepo. Bwana Msa, ulijuaje kuwepo kwa bibi huyu hata ukenda mbaleni kumchukua aje hapa? Hata akawa yeye ndiye sababu ya masikitiko, majuto na toba ya Kassim? Aliuliza Spekta Sef. Nimepata kwa bibi yule pale, Bi Selume, alijibu Bwana Msa. Unakumbuka siku ile nilokuambia nina haraka ya kwenda kuonana naye? Aliuliza. Na Spekta Sef alipoitikia kwa kichwa, Bwana Msa aliendelea. Katika niliyopata kwake ni kwamba mama yake amekufa na yeye ungali mdogo bado. Akalelewa na bibi huyu akae Mbaleni. Mama yake Kassim je? Bi Selume alisema kwamba mama yao ni mmoja, bali na Kassim pia kalelewa na bibi huyu. Kwa nini huyu bibi hayupo kwao hivi sasa? Bi Selume alijibu kuwa ni kwa sababu ya uzee na hasa kwa sababu ya adha aliyokuwa akikutishwa na Kassim kila siku.
Basi mimi niliazimia kwenda kuonana naye bibi huyu, na huyu hapa nimemleta. Spekta Sef alitikisa kichwa akasema, Bwana Msa, we hadi ni mkaidi. Ukilishika neno umelishika, huliachi mpaka ulitie mwisho. Asante. Spekta Sef aliita Bwana Msa. Sasa nataka kutoa shauri moja. Naam, alijibu Spekta Sef na huku anamung'unya mdomo. Tumekaa wakati mrefu hapa, tangu saa 10:30 alasiri hadi sasa hivi saa 3. Nimeona kuwa sasa ni kiasi cha kukata mazungumzo yetu, tutawanyike. Mnasemaje? Tutawanyike vipi Bwana Msa? Aliuliza Spekta Sef. Na yapo mengi bado tunataka utueleze, au hujui mwenyewe kuwa yapo mapengo mangapi yangali bado ya wazi yanataka kufunikwa? Naam, lakini naona kuwa wakati hautupi nafasi tena kwa leo kuendelea nayo. Bora tuache uporo mpaka kesho tukijaliwa. Bi Selume, aliendelea Bwana Msa, tafadhali wewe wachukue wazee wako wawili hawa, Bi Mariam na Bi Mwajuma, wawe wageni wako kwa leo. Wewe Sefu, mchukue Bwana Sheha awe mgeni wako, hana pa kwenda usiku huu. Na kesho tukijaliwa tutakutana hapa hapa saa zile zile za alasiri tumalize mazungumzo yetu. Shauri la Bwana Msa lilikubaliwa na wote. Wageni wakaanza kuondoka. Bwana Saleh na Bi Selume, aliita Bwana Msa, akawazungukia watu hao. Na haja na nyie huko nyumbani kwenu tukutane sisi watatu tu peke yetu kwa muda wa nusu saa tu, lakini sasa nyinyi mtatangulia kwa gari yenu na mimi nitakufuateni kwa miguu, si mbali Vuga na Mambo Msige. Watu waliagana pale na kuahidiana kukutana kesho saa zile zile, saa 10:30 alasiri pale pale kwa Spekta Sef. Msikilizaji, endelea kusikiliza Duniani Kuna Watu. Katika chumba kikubwa kilichojaa samani za kupendeza katika jumba kubwa la marehemu Bwana Hakimu, walikaa watu watatu peke yao na mlango wameufunga kwa ndani. Saleh na Selume wamekaa juu ya viti na Bwana Msa alikuwa kasimama mbele yao anavuta toza yake kwa utaratibu. Nilitaka tuonane kwa huku peke yetu ili tulisafiri jambo moja kubwa, alianza Bwana Msa. Jambo hili ni kuhusu ndoa yenu. Wote waliinama chini. Tafadhalini msiwe na ng'amung'amu yoyote. Jambo hili hakuna aliyelijua ila mimi tu. Kwa hiyo bado limo katika siri, na inshallah Mungu akustirini. Jambo hili kajalia mwenyewe Subhana. Hamkujua kuwa nyinyi ni ndugu, wala baba yenu mdhamini wa jambo hili hakujua. Hayo nimeyagundua mimi tu kwa ushupavu wangu. Lakini, alisema Saleh, huna hakika madhubuti kuwa sisi ni ndugu wala kuwa sisi ni mume na mke. Hakika zote mbili ninazo na zote madhubuti kamili, alijibu Bwana Msa. Hakika ya ndoa nitakupeni sasa hivi peke yetu ili iwe siri, na ya ndugu itabidi niitoe kesho mbele za watu ipate kuthibitika rasmi. Bwana Msa alivuta kiko kidogo kisha akaendelea. Unakumbuka Saleh, siku niliyokuja mimi na Najum rafiki yangu pamoja na Spekta Sef na tukaingia chumbani kwako? Wote hawakuona, lakini mimi nilipata nafasi ya kuona cheti cha serikali cha ndoa yenu juu ya vitabu vyako juu ya meza. Kiwazi, unakumbuka kuwa mimi sikukaa bali nilisimama karibu na meza yako? Basi nilikiona cheti hicho kilichofunga ndoa yenu na Bi Selume kwa idhini ya mwenyewe Bwana Hakimu kwa mahari ya shilingi 1000. Kweli uongo? Kweli Bwana Msa. Basi hii ni siri, haijui mtu, na inshallah itaendelea kuwa siri vile vile. Lakini basi jambo moja, mnajua sheria ya Kiislamu ilivyo. Pindi ikitokezea ndugu wawili kuoana bila kujuana kama nyinyi hivyo, siku mtakayojuana na mkatambuana kwa nyinyi ni ndugu, basi ndoa zinavunjika hapo hapo. Ijapokuwa mmezaa watoto, umebakia udugu tu baina yenu. Jambo hili ndilo lililoleta hapa kukufahamisheni, Alimaliza Bwana Msa. Uke na uume umekwisha sasa baina yenu. Kila mmoja katika nyinyi ni kama kinofu cha nguruwe kwa mwenziwe. Haram, haram, haram. Kwaherini. Msikilizaji, endelea kusikiliza Duniani Kuna Watu. Saa 10:30 siku ya pili, baraza ilianza tena sebuleni kwa Spekta Sef nyumbani kwake kule Vuga. Watu wote waliohudhuria jana walikuwepo isipokuwa wawili, bikizee wetu Bi Mwajuma na Bwana Kassim. Asubuhi siku ile Bwana Msa alikwenda na gari ya mrisho mpaka kule Shangani kwa Bi Selume kutaka kumrudisha ajuza yule shamba Mbaleni alikomchukua. Kafanya hivyo kwa sababu ya udhuru wake aliomwitia hapa mjini ulikwisha tangu katika mkutano wa jana. Lakini Selume hakumkubalisha kuondoka, bali alimsihi akae kwake ijapokuwa kiasi cha wiki moja, ikiwa hatakubali kuhamia tena katika nyumba ile. Kwa hiyo alibakia nyumbani, na waliokuja mkutanoni siku ile wakawa Selume, Saleh na Mariam Mkembe. Hali ya Saleh na Selume waliokuja nayo leo ilikuwa bora kuliko hali zao walizoondoka nazo jana. Hayo yamekuwa kwa yale maneno ya Bwana Msa aliyowachambulia kule nyumbani jana usiku walipokuwa peke yao watu watatu. Maneno yenyewe matumainio mema. Bwana Msa alikuwa anakwenda huku na huku na toza yake mdomoni. Alitupa viwingu vya moshi hewani. Mle katika sebule palikuwa kimya kwa kitambo kidogo, lakini mara kimya hicho kilipinduliwa na Spekta Sef. Bwana Msa alianza, hasa mimi kwanza napenda kujua kitu gani kilichokuongoza katika kufahamu mambo haya yote. Kwa hakika mengi umetueleza katika mambo yaliyokuongoza njia, hata ukaweza kufichua vilinge vingi tangu jana, lakini vipo vingine vingi ambavyo kwangu naona kama ulitumia uchawi ndio utakaoweza kuyatambua. Kwa ugunduzi wa mali ya marehemu Bwana Hakimu mahali ilipofichwa, nini kilichofunua ubongo wako ukajua ilipo, na nini kilichokupa kumrithisha mali ya Bwana Saleh yule pale? Akasema kuwa wamefanya hivyo kwa sababu ya usia wa mwenyewe marehemu. Spekta Sef, na kuona unanihujumu kwa maswali mengi pamoja, alijibu Bwana Msa akasita katika mirando yake. Basi na mimi nitajibu yote kwa pamoja. Kiongozi changu kikubwa kilichofafanua yote hayo ni kiongozi cha Waislamu wote, nacho ni Qur'ani takatifu. Bwana Msa, acha kuleta maneno yako ya mzungusho tena, aliruka Spekta Sef. Bwana Msa alishangaa kidogo, na baada ya kuvuta mafunda mawili ya moshi aliuliza, Spekta Sef, wewe huamini kuwa Qur'ani ni kiongozi? Naamini sana Bwana Msa, lakini uongozi wa Qur'ani sio namna hiyo. Uongozi wa kukwambia kwamba mali imefichwa katika pango la jabali karibu na mto wa maji karibu na mzaituni shamba Kazole, huachi Bwana Msa? Ati Bwana Sheha, wewe unakubali maneno hayo kuwa Qur'ani inamuongoza mtu njia? Naam, alidakiza Bwana Msa mbio mbio. Qur'ani inamuongoza mtu njia iliyonyooka, na kama haikukuongoza wewe, mimi inaniongoza na imeniongoza mpaka Kazole. Waliopo aliduaa. Spekta Sef alinyamaza kimya, akatikisa kichwa. Hebu tueleze lugha nyepesi Bwana Msa, Spekta Sef alimrudia tena. Tueleze kwa muwala hata tuingie. Aya gani ya Qur'ani iliyokupeleka Kazole kwenye jabali karibu na mto wa maji karibu na mzaituni? Sasa umeleta swali zuri Spekta Sef, alijibu Bwana Msa. Akavuta kiko chake na huku anaranda. Kwa ghafla alisimama akatoa mfukoni mwake kitabu kidogo. Huu ni msahafu. Sef, unaokumbuka msahafu huu? Naukumbuka sana, alijibu. Huo ni msahafu alioleta Bi Mariam yule pale ili apewe Bwana Saleh, na Saleh akakupa wewe, si huo? Ndiyo, alijibu Bwana Msa. Basi huu ulikuwa ni msahafu wa marehemu Bwana Hakimu Marijani, au kwa jina jingine Bwana Abdullah Salum. Mimi kwa kuutaali na kuutalii pamoja na kupoteza fikra nyingi juu ya maana iliyokusudiwa ndani yake, Nimeweza kufika nilipofika, nimehitimu. Bwana Msa alinyamaza kidogo, kisha akaendelea. Katika msahafu huu mna tarehe ya Bwana Abdullah alipomuoa Bi Mariam, mna tarehe aliyozaliwa Saleh, na vile vile mna tarehe aliyozaliwa Bi Selume. Na ni maalum sana kwa wazee wetu kuandika tarehe ya mambo yao muhimu katika karatasi tupu za mwanzo au za mwisho zilizoambatana na jalada la misahafu yao. Labda imani yao inawapelekea kuona kuwa wakiandika ndani ya misahafu tarehe zao zitahifadhika. Mimi nafsi yangu nimewahi kuona tarehe ya kuzaliwa kwangu katika msahafu wa baba yangu. Bwana Msa alisita tena, akazunguka kutazama nyuso za watu waliokuwa akisema nao. Endelea Bwana Msa, hujamaliza bado, alihimiza Spekta Sef. Sijamaliza bado, alijibu. Alivuta kidogo kiko chake na huku anarandaranda. Kisha kuona tarehe zile muhimu, nilifungua msahafu huu popote tu, nao kufunuka pahali penye aya inayosema hivi: ikiwa naye ndugu mwanamke, basi mwanamume mmoja ni sawasawa na wanawake wawili, au kwa makusudio hasa ni mwanamume apate sehemu mbili na mwanamke apate moja. Na hii ni aya ya kurithisha kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Aya hii ilivuta nadhari yangu mbio mbio kwa sababu ilipigwa mstari chini yake. Kutazama nikaona kuwa kalamu iliyotumiwa kupiga mstari ule ni katika kalamu za kisasa zilizoenea madukani, kalamu zenye wino mkavu zinazoitwa biro. Nikajua kuwa ingawa msahafu huu ni mkongwe na hata tarehe zile za ndoa na za uzazi ziliandikwa kwa wino wa maji uliomwagiwa chembechembe za zari juu yake ili kuukausha, mstari ule ni mpya, kwani kwa miaka ya nyuma kalamu za biro hazikuwepo. Hapo wasikilizaji wangu, nilisita kwa taamuli. Msahafu huu ulikuwa marehemu Bwana Hakimu au Bwana Abdullah. Mwanzoni huku kaandika tarehe za kuzaliwa wanawe wawili, mwanaume na mwanamke. Ndani huku kapiga mstari hivi karibuni chini ya aya ya kurithisha. Nini maana yake? Tukirudi nyuma tutaona kuwa mali yake Bwana Hakimu haikujulikana ilikokwenda, na ninavyoamini mimi, kama nilivyosema mbeleni, hakuna mwivi wa kuiiba ila yeye mwenyewe. Mpaka hapo, wasikilizaji wangu, fikra zangu zilishika nguvu namna nyingine. Bwana Msa alisita kusudi ya kupumzika mwenyewe na kuwapa nafasi wasikilizaji wake yazame maneno yake akilini mwao. Tayib, Bwana Msa, alitikia Spekta Sef kwa namna ya kuhimiza aendelee. Sasa nilikuwa na kazi kubwa ya kuupekua msahafu, aliendelea Bwana Msa. Sisikii wala sioni, nimeshikilia kazi hiyo hiyo tu. Hata ndugu yangu Najum yule pale alikasirika na mimi, akawa ananikimbia kwa sababu hapati mazungumzo yangu. Kwa namna yenyewe sina shaka alikuwa akiniona na wazimu. Kwa upekuzi wangu, aliendelea tena, nikakuta aya nyingine isemayo waulizeni wajuao, na aya hii yote imepigwa mstari chini yake kwa kalamu ile ile ya biro. Tuwaulize wajuao kina nani hao tena, na vile vile tuwaulize kitu gani? Baada ya kuvuta kiko changu kwa wakati mrefu nikiwaza na kufikiri aya hii, akili yangu ilirejea nyuma kwenye tarehe tatu zile zilizoandikwa mwanzo. Niliwaza hivi: Bwana Hakimu anaye mtoto anayeitwa Selume na anayeitwa Kassim. Hayo ndiyo niliyokuwa nikiyajua, yaani Saleh sina habari naye. Lakini mambo si hayo. Tarehe ya kuzaliwa Saleh ipo na tarehe ya kuzaliwa Kassim haipo. Kwa mbele yake ipo tarehe ya ndoa aliyoifunga na Bi Mariam Mkembe. Aha, nikaona kuwa wa kwenda kuulizwa ni huyu bibi, na la kuuliza ni habari ya watoto hawa. Aya hii nikaiwacha kando ipoe kwanza, nikaendelea na kupekua zaidi. Watu wote walikaa kimya wakimtazama Bwana Msa huku akizingatia hotuba ya hoja zake.
Wakati huu Bwana Msa alikuwa kashughulika kuwasha kiko chake, avute kidogo ndio aendelee. Kwani Bwana Msa, inafaa tujue wala tusistaajabu, alikuwa akiamini mwenyewe. Aliwahi kusema safari moja hawezi kuzungumza wala kufikiri jambo kwa tuo kama havuti kiko chake. Bwana Msa alipokwisha kuvuta kidogo aliendelea. Kazi imenichapukia, alisema, na huku anatabasamu. Upekuzi zaidi ulifika kwenye aya hii, mali na watoto ni jambo la uhai duniani. Mstari katika aya hii umepigwa chini ya mali na watoto. Hapa ilinijia kuikumbuka aya niliyogundua mwanzo inayohusu kurithisha mtoto mwanamke na mtoto mwanamume. Kuzichanganya aya mbili hizo, nilijiuliza kama hivi, warithi kitu gani watoto hao? Hapana ila mali. Nilitulia kimya kitambo, mwisho nikaona kuwa Bwana Hakimu anataka kuwarithisha wanawe wawili, mwanamume apate sehemu mbili na mwanamke moja kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Lakini bado mpaka hapa hatujajua mali yenyewe iko wapi. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Uncle Bello.